Halo wapendwa, habari ya leo. Niko break, nina jambo ambalo nimetafakari nikasema tuongee na wewe. Ni jambo ambalo limekuwa ushuhuda kwangu kwa miaka nyingi. Mimi nimeishi maisha ya kutaka kuwasaidia watu, nimeishi maisha ya kutaka kuwakosoa watu. Nikiwaona watu wamekosea jambo, ninaenda kwao, ninawaambia hili si nzuri, ninaongea kwa muda mrefu. Mara zingine kama wanahitaji msaada, mimi najitokeza naenda kuwasaidia, ingawa hata hawahitaji msaada kutoka kwangu. Nikaja kugundua kwamba kazi yote hii nilikuwa ninafanya, kuacha shughuli zangu, kwenda kuwasaidia watu, kwenda kuwakosoa, kuwashauria, vyote hivyo vilikuwa ni kero kwao, kiasi kwamba hata hawana hamu na mimi. Maana baadhi yao kuna wale walikuwa hawashukuru, wengine baada ya kuwasaidia wanabaki wameumia. Na sasa nikawa mtu wa kupoteza marafiki, nikapoteza marafiki, nimepoteza ndugu, sina connection za kutosha hivi ninavyoongea na wewe. Na nilipoanza kutafakari hayo yote, nikagundua ni mimi ninajitolea kuwasaidia watu zaidi ya vile wanavyohitaji msaada kutoka kwangu, na pia ninawashauria vitu ambavyo ningependa wavirekebishe, wakati mimi mwenyewe sipati mtu wa kuniambia nirekebishe hili na lile. Wao wanaamua kuniongea nyuma, kuongelea nyuma yangu, lakini mimi naenda ninawaface, ninawaambia. Wengi wamesaidika, lakini wameacha conflict na mimi. Na sasa mimi sijasaidika kwa sababu baada ya kumsaidia mtu na mtu ameondoka bila shukrani, unabaki unaumia. Nimekuwa mtu ambaye nimejaa maumivu kwa sababu ya kuwasaidia watu, na kumbe wao hawataki msaada, lakini pamoja na kutokutaka msaada wanauchukua. Na wajazia form, na watengenezea hivi, na watafsiria vitu kutoka lugha hii kwenda lugha nyingine. Baada ya kufaulu wanapotea, wengine wananiblock mpaka nashangaa. Kuna jambo nimejifunza kwamba nimepoteza muda mwingi nje ya mimi, na sasa nataka nichukue muda wa kuwa na mimi, nijaribu kufanya self care and self improvement, ili niangalie ni wapi nilikuwa ninakosea zaidi, nipate muda wa kunyamaza nikiwa kwenye vikundi. Maana ninapoongea wisdom nyingi, wengi wanafaidi, mimi ninabaki sikufaidi chochote. Kama wewe ni mmoja wao, au kama wewe uko kama mimi, basi ni muda wa kurekebika. Moyo wangu umejaa machozi mengi, moyo wangu umesononeka muda mrefu, nikiangalia jinsi ninavyotoa misaada kwa watu na watu hawasemi asante. Watu wanaumia baada ya kupewa msaada. Unaweza kuwa msaada wa kifedha, wa vitu, wa mawazo, wa miundombinu. Yote hiyo misaada mi hutoa, lakini baada ya kuwatolea watu wanasema sasa atajivuna. Wanakatisha mahusiano na mimi mpaka ninakaa bila rafiki. Nilikuwa najaribu kuhubiri kanisani, lakini unakuta unahubiri, mahubiri yanakuwa ambayo yana upako, ila yanawakasirisha wengi. Unaimba nyimbo ambazo zina melody nzuri, lakini haziwavutii kabisa. Watu wengine kwa ajili ya hasira au kwa ajili ya wivu hawataki kuzitazama. Ninapoenda kazini, performance yangu inapopanda, wafanyakazi wenzangu wanaona vibaya. Sasa nimekuwa mtu wa challenge hapa na pale, nikagundua oh, I'm doing so much outside myself. Ninatoa vingi kwa watu walio nje na sijihudumii mimi. Ndio maana unakuta afya yangu sometimes ninakuwa na kamwili, sometimes mwili unadhoofika. Ndio hivyo. So ninajaribu kufanya practice ya self care, kutembea porini, kutafakari, kuwa na muda na mimi mwenyewe. Na jambo lingine ambalo nimejifunza kwa miaka hii ni kujaribu kuwa na free time, phone or internet free time, kuhakikisha simu iko mbali na mimi na vitu vingine vyote vya kuleta distraction, ili nijaribu kufocus, ni relax, niwe mindful kwa vitu ambavyo ninafanya, hasa huduma ninazozitoa kwa watu ambazo zimewakera wengi, na si watu tu. Hapa ninaongelea mpaka wanafamilia, ndugu, jamaa, wengi wanakerwa na huduma zangu, maana huduma zangu wanasema zina maneno maneno, Sasa nataka nipunguze maneno, nianze kuongea ndani zaidi kuliko kuongea nje. Hii ni challenge nimekuletea na ni hamasa nimekuletea ujifunze jambo hapo. Je, na wewe pia umekuwa mtu wa kulenga sana kuwasaidia watu? Je, umekuwa mtu wa kulenga kuwashauria watu, kuwarekebisha makosa yao au kuwafanyia huduma ambazo pengine hawazihitaji? Kama ni hivyo, basi ni muda wa kutafakari jinsi ya kuchannel upya maisha yako. Kuna vitu vingi nilikuwa najaribu kufanya, kuandika vitabu, kutengeneza hiki na kile, vitu vingine vimelala kwa sababu mtu anakuja ananiambia nijazie hii fomu. Hii fomu inachukua like 2 days. Vitu vyangu vimesimama, namfanyia yeye. Tukishamalizana naye anaondoka, na sometimes baada ya mwezi unampigia na kuambia niko busy. Pengine kama na wewe umepitia changamoto kama hizi, basi ni muda wa kurekebisha, ni muda wa kuangalia mwelekeo mwingine utakao kusaidia. Nisaidie mawazo yako, na kama kuna jambo umejifunza kutoka kwa video hii au hamasa hii, niandikie kwenye comment ili tusaidiane zaidi. Ubarikiwe. Asante.
Please subscribe and hit the bell to get notification, like our videos, comment and share with friends and families. Thank you for watching.